Yes, naona time zimesogea sogea na watu wanatarajia kurudi tena vyuoni, na kuna wale wapya ambao wanakwenda kuingia na kuanza masomo yao mapya kabisa. Na hapa ninataka nizungumze mambo matatu ambayo yanawahusu watu wote wanaokwenda kusoma masuala ya TEHAMA. Kwa hiyo kuna vitu viwili tu ambavyo nilikuwa nimejaribu kuvi-identify ambavyo ni muhimu kwa wewe basi kuanza kuvifanyia kazi mapema wakati unaenda kuanza masomo yako ya chuo kikuu. Yes, nafikiri imekuwa time nzuri sana na mimi nilikuwa nina mambo machache tu ya kuweza kukushirikisha wakati huu unajiandaa kuelekea chuo na kuanza masomo yako, na hasa wale ambao wanakwenda kusoma masomo ya TEHAMA. Kwa kuna vitu viwili tu ama vitatu ambavyo ninaweza nikakushauri kwamba uweze kujiandaa na kuhakikisha kwamba unaweza kwenda kusoma masomo yako basi ukafanya vizuri zaidi, na hata ukitoka hapo basi uweze kuwa kwenye soko na kuweza kuajiriwa kwa haraka zaidi. Kwa haya hizi ni suggestion tu ambazo mimi nakupatia namna gani unaweza ukaanza. Kwa hiyo try yourself, nenda ka research, lakini take your time kupitia mambo ambayo nimekushauri. Kwa jambo la kwanza kabisa ambalo ninaona ni muhimu, I say you need a PC. Kama huna computer, nafikiri life yako inaweza ikawa ngumu kidogo katika masomo yako ya chuo kikuu. Kwa hii ina maana kubwa sana kwamba namna gani sasa unaweza ukatake those extra classes kuhakikisha unaweza kujiandaa vizuri na maisha baada ya chuo. Kwa hiyo unavyoingia tu chuo, kitu kikubwa ambacho nakiona ni kwamba ni vipi sasa unajiandaa na maisha baada ya chuo. Kwa hiyo naamini kwamba kompyuta inaweza ikakusaidia katika mambo mengi, na hasa kama utakwenda zaidi kufanya mambo ya networking, utafanya zaidi mambo ya software engineering. Hapa nadhani unahitaji kuwa na kompyuta ambayo inaweza ikakusaidia. Kwa mfano, unaweza ukawa huko hata umelala, hasa si ambao tunasoma masuala ya software. Kwa hiyo unashangaa kuna kitu kimekujia usiku, mara moja unataka uamke upractice kuona kweli yale au ile logic ambayo ulikuwa unaifikiria inafanya kazi au itafanya kazi kama vile ulivyokuwa unawaza. Nadhani kwamba itakuwa ni vigumu sana wewe ukitegemea kompyuta ambazo ziko kwenye computer lab ya chuoni kwako, then hiyo inaweza isikutoshe. Utahitaji muda mwingi zaidi kujifunza mwenyewe, na hapa itakuwa ina maana ni ngumu zaidi kama utakuwa huna computer ku practice. Na sometimes kuna personal preferences ambazo unaweza ukawa unazihitaji katika maisha yako unavyokuwa, hasa kwenye masuala ya software engineering, na hata ukiwa kuko kumebase kwenye network. Na naamini kwamba kutakuwepo kuna vitu ambavyo utataka uviweke. Kwa mfano mimi napenda like black screen editor fulani. Kwa nadhani ukiwa huko kwenye kompyuta za chuo au the computer lab, unaweza usiwe na hiyo much flexibility ya kuhakikisha unafanya hivyo vitu kwenye hizo kompyuta ambazo zitakuwepo chuoni. Jambo lingine ambalo naona ni muhimu zaidi kuweza kuliangalia hapa hapa kwenye masuala ya kompyuta ni kompyuta gani sasa utahitaji. Nimekuwa nikipata maswali mengi sana kutoka kwa watu wakiniuliza ni kompyuta aina gani ambayo ninapaswa kununua. Nadhani kwamba ni vizuri sasa ukaangalia, ukaitazama vizuri kozi ambayo unaenda kusoma. Lakini kama unahisi utajihusisha zaidi na masuala ya software, na sasa hapa mwanzoni naamini inakuwa ni ngumu sana kujua path yako utaenda wapi exactly. Lakini ninachotaka kusema at least basi fanya research, angalia watu wengine, na ukiweza uliza ili uweze kupata choice ya kifaa ambacho kitakusaidia katika masomo yako na katika kazi hapo baadaye. Kwa hiyo nadhani kwamba hili swala la kompyuta ni la muhimu sana kuweza kulizingatia, na naamini kwamba itakupatia like muda mwingi waweza kujifunza na wewe uweze ku practice hizo kazi. Kwa hiyo this is a big shout out kwa wote ambao wamekwisha kujiandaa na wale wote ambao walikuja kuniuliza. I mean, there you are, endelea kujifunza, endelea ku practice, unaweza ukafika sehemu nzuri zaidi na baadaye ukawa marketed kwenye kampuni tofauti au kwenye ajira mbalimbali. Kwa hilo la kompyuta nimependa nisisitize sana, unahitaji sana kuwa na kifaa chako na kukiweza kukimaster vizuri katika utendaji kazi. So jambo lingine ambalo nilikuwa naliona hapa, utahitaji kusoma. Hilo ni sikuficha. Lakini licha ya kwamba unatakiwa kuzingatia masomo, lakini unahitaji muda wa ziada kusoma masomo ya ziada. Masomo ya darasani peke yake katika hiki kipindi maybe cha miaka 3 au miaka 4, kinaweza kisiwe kinatosha kukuandaa vizuri wewe kuja kukabiliana na mambo ambayo yatakuwepo mtaani. Kwa hiyo unaweza kuona baadaye sasa ukishafanya Hiyo miaka 3 au hiyo miaka 4 utagundua kwamba yale yote ambayo utajifunza darasani ni kama yanakupa foundation ya nini ambacho kinatakiwa kufanyika baada ya wewe kutoka hapo. Naikumbuka hii kwa sababu nilivyokuwa naanza na mimi naona kama nilikuwa na like expectation nyingi kwamba nikifika chuo, okay, nikimaliza au nikipiga kozi hii ya web au ya nini nitakuwa niko 1 2 3, but what you find out ukiingia huko, you know kwamba unakuwa tu ume scratch surface au umefanya foundation ya nini ambacho unataka kukifanya baada ya kumaliza masomo yako. Kwa hiyo you need some extra. Kwa huwezi kuwa umemaliza chuo bado unakuwa hauna sasa zile basics zaweza kupata ajira. Kwa hiyo na hayo yote unaweza usiyapate moja kwa moja katika masomo yako. So you need like extra classes, you need like extra initiatives kuhakikisha unajisomea, unachukua kozi za online. Na ndio maana sasa nimesisitiza pointi ya namba 1 kwamba utahitaji kuwa na kifaa chako, kwa sababu kuna wengine unasoma vizuri kwa usiku, umeona. Sasa sidhani kama utapata muda mwingi wa kusoma ukiwa huko chuoni au kwenye hizo like computer lab saa 8 usiku, saa 9 usiku. I mean, you need your own device kuhakikisha kwamba unasoma pale unapokuwa una nguvu za kusoma. Kwa hiyo haya mambo mawili nadhani kwamba ni muhimu sana ukaweza kuyazingatia ili pia kuhakikisha expectation unavyokwenda kwenye masomo yako unaweza kuzirejesha au unaweza kuzimaintain na zile expectation. Mwisho wa siku utakutana na vikwazo vingi ambavyo vinaweza vikakurudisha nyuma na usiweze kuendelea vizuri na masomo yako, na mwisho wa siku ukizembea katika hiyo miaka 3 means baada ya kumaliza masomo yako utapata struggle sana, kwa sababu kazi utakosa. Kuna wengine watakuwa wako competent zaidi yako, kwa hiyo unashindwa kupata kazi, na mwisho wa siku utaona unajiingiza katika biashara zingine ambayo sasa which is something we're not expecting katika mazingira hayo. Kwa hiyo na mimi naendelea kukushauri kwamba zingatia hayo masuala mawili, nafikiri unaweza ukafanikiwa vizuri. Jambo lingine la mwisho ambalo nimeweka kama bonus ambalo linaweza likakusaidia pia, I mean, you need to reduce some of the expenses kwenye mambo ambayo naweza nikasema sio ya faida sana, au like outing na vitu kama hivyo, like shopping. Jaribu kutumia pia internet, kwa sababu utahitaji kuwa na internet like much much much, kwa sababu utahitaji kudownload vitu, utahitaji kusoma courses za online, kustream, kutafuta material on YouTube. Kwa hiyo nadhani pia kuna baadhi ya vitu itabidi uvipunguze na ukainvest more kwenye internet, kwa sababu the more you invest kwenye internet au more una invest kwenye kujifunza, basi naamini unajiweka katika position nzuri sana ya kuweza kuenjoy mafanikio baada ya kumaliza masomo yako. I think that's all ambazo nilikuwa nimezipanga kuzizungumza pamoja na wewe siku ya leo. I really wish you all the best katika kwa wale ambao wanakwenda kuanza mwaka wao wa kwanza na wale ambao wamemaliza. I think we can talk this on the next episode hapa Yesaya Software Podcast, na vile vile kama unanifuatilia kule YouTube, basi I really appreciate kwa ukitake moment yako na kuniachia comment zako hapo chini. Waambie wengine kwamba please subscribe kwenye Yesaya Software na vile vile usikilize podcast za Yesaya Software. Kwa hiyo naamini kwamba we will catch up at some point na tuzungumze namna gani sasa baada ya kumaliza ni vipi unaweza ukaanza kuyafikiria maisha baada ya chuo. Na wewe sasa jiandae zaidi ambayo unakwenda kuanza, angalia ni vipi utaishi maisha ya chuo. It's quite a wonderful journey, na mimi nakutakia kila la heri. Tukutane kwenye toleo lijalo.